But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Thanks be to God who gives us what? The victory. Hebu geukia mtu mwambie you are a victor. So number one, if you are writing somewhere, God has already given you victory. He will not give you victory. He has already given you. You should live a victorious life. Somebody should say a better amen. The Bible says, who gives us what? Victory. Victory is ours. We are not negotiating at the place of fasting. We are not negotiating at the place of prayer. It's already done. So when we go to prayer and when we go to fasting, we are enforcing what God has already done. You are starting to declare, this is not my life. I cannot be damaged. Hebu inua mkono sema, I refuse to be damaged. Sema, I cannot be destroyed. In the name of Jesus. Sema, I cannot fail. Sema, I cannot be poor. Sema, in the name of Jesus, I cannot be sick. Yeah, that is your portion. Take it. It's yours. It's like somebody who is born in a royal family. They know they are royals. They don't try to become royals. They are. So you need to enforce your position in Christ. The Bible says he has given us what? Victory. There are three areas I would like to speak on your victory. Number one, God has given you victory over your enemies already. So it is your work to enforce it. It is your work to enforce it. So victory, God has already given it to us. Na nataka uende ukifikiria hii maneno, what has God already done for me? What has God done for me? Na ndio sababu watu wengi wanadanganywa na kudanganyika, na unaona watu pale kwa TV to TV to channel fane fane tunashinda. Kwanza niliwaambia, niliona mmoja ka TV fane fane, mama amevaa manguo hivi, anajiita prophet, prophetess. Anaambia watu, Mungu amenionyesha destiny yako imefungwa kwa kaburi ya guka yako. Mungu amenionyesha destiny yako imefungwa kwa kaburi ya nyanya yako. Na sasa na hii mafuta niko nayo, ukituma sadaka nitakutumia hii mafuta ati uende kwa kaburi ya nyanya yako na ya babu yako ujifungue. Sasa mimi naangalia, na kuna watu wataenda. Ai. Yaani wewe unaamini umefungwa na mtu aliyekufa? Ati amekufunga? Wewe uliye hai, yeye ni mifupa, wewe unatembea. I refuse. Hebu sema I refuse. Na kuna watu bado wataenda mwage mwage mafuta hapo ati najifungua na huyu mtu. Listen, the authority we possess, when you understand who you are, nothing can bind you. Nothing can bring you into bondage. The Bible says in the book of Deuteronomy chapter 20 verses 4. Deuteronomy chapter 20 verses 4. Deuteronomy chapter 20 verses 4. The Lord your God is he who goes with you to fight for you against your enemies and to save you. Number one, God has given you victory over your enemies. Yeah, you have victory over them. Sasa hapo weka enemy yoyote, witch, sorcerer, devil worshipper, devil agent, haters, jealousy people, envious people, conspiracies of men, agents of the devil, cartels. Hizo zote unafaa uelewe, you have victory over your enemies. What God has already done for you, he has given you victory, enforce it. Hebu inua mkono sema, in the name of Jesus, all human vessels with an assignment of the devil, I overthrow their plans and their works. Sema, in the name of Jesus, every sorcerer, every witch, every agent of the devil, any cartel, conspiracies of men, jealousy, envy is under my feet. Sema, I break the horn of my enemy. Sema, in the name of Jesus, I live above their hatred, their opinions, their curses. In the name of Jesus, I walk in victory over my enemies. In Jesus' name. Yes. Saa hii ukiona mtu anakusumbua, sijui anakuroga, sijui nini, wacha kushinda ukitetemeka. Yeye na urogi yake na uchawi yake waeke pamoja na waambie vurugu, isha, kwisha, ondoka, usinikaribie, deny access, nothing shall come near me, because victory is already yours. Enforce it. And you enforce it through your tongue. Kupitia maombi unaweza fanya nini? Enforce ni nini? Si umeelewa? Enforce your victory. Unatangaza, in the name of Jesus, I refuse to struggle in this city. I command my milk and my honey to locate me. I receive whatever that belongs to me. I declare as I walk in this city, the land is mine, the city is mine, the wealth is mine, prosperity is mine, vehicles are mine, houses, good houses. Si tu nyumba ovyo ovyo, good houses are mine. Am I communicating? Good land is mine. Good opportunities are mine. Si kuachiwa tule tu opportunity tubaya tubaya, watu wanachukua kubwa kubwa. Na muamini vile nawaambia, because it has worked for me and it continues working for me. Tukifungua mwaka, mimi nilideclare I'm going to nations. I declare. Now, I'm not negotiating. I'm going to nations because the nations are mine. The milk and the honey of nations are mine. Na nilipoingia UK, nilijaza visa ya UK wakanipa. Nilipoingia UK nilisema the pound na the coffee of our grandfather that came here is mine. Yule msichana hujaolewa, the good man in the city is mine. Sio wale wamepigika pigika, wale wewe unapata wale wa kupigika pigika, kamutu kameng'olewa meno, liver kamekunywa nusu imeharibika, kidney moja haiko, hako ndio atikatakuwa bwana yako. Nimekataa. I refuse. I refuse kupata tu tule tumutu tubaya tubaya. No, God ameniekea yule mtu mzuri, a good man who shall be a good husband, a good father to my children. Am I communicating to ladies? Si, au usichukue mabaki. Hata kuna mama pale aliambia Yesu hata mabaki ikianguka yale umbwa hukula. Mpaka Yesu akasema hapana mama, nitakupa chakula cha mtoto, sitakupa mabaki. Hebu inua mkono sema nimekataa mabaki. Sema tena nimekataa mabaki. Kama wewe ni kijana, the good woman is mine. Hatachukuliwa na wavuta bangi. Nitaoa mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye hajichanganyi na uchawi, mwanamke ambaye si msherati. That woman is mine. I refuse to marry a Jezebel in my life. Unaachiwa tu kale kasichana kameharibu town nako ati ndio unaishia nako. Nimekataa. Am I communicating? So the land in Nakuru is mine. Everything good on this earth is mine. Me, I pray for you. I pray a sincere prayer for you. You will have the best things in this city. You have not yet received it. Ninasema you will walk in victory in this city. Bado haujaipokea. The best places in Nakuru shall be yours. Na siko hapa kukumotivate. I'm giving you the reality of the word of God. God has already done it for you. God has already done it for you. I'm not trying to psych you. Start driving some of the best cars around. Si zile tu zimezeeka zimeendeshwa na watu 50 ndio sasa ka K8 ndio unanunua. Unashinda huku na mitungi barabara ukikaeka maji, sijui kamekatika mguu, sijui steering imeachilia, unajaribu kukata haiendi. No. Nimekataa. I say nimekataa. Nasema tena nimekataa. Everything good is yours. Inua mkono sema every good place in this city is mine. Yeah. You will live a holy life. You will not live a defeated life. Wewe sio mtu wa kushinda unatubu dhambi kila wiki. God has given you grace and ability to live above sin.
Sasa shetani anatumia dhambi kila wakati. Hakuna ombi lingine unaombanga. Oh Mungu nisamehe. Oh Mungu nisamehe. Kila siku, oh Mungu nisamehe. You need, ukibadilisha mawazo yako, you will live above Satan. You will live above his devices. Chochote anakutupia Mungu anakupa uwezo wa kukaa juu yake. Si useme amen. Number 2, God has given you victory over temptation. 1 Corinthians 10 verses 13. 1 Corinthians 10 verses 13. So one, God has given you victory over enemies. So usishinde ukiogopa ati uliona mchawi bila nguo amezunguka nyumba yako. Wazunguke, wasizunguke, wapigwe na baridi, wapate pneumonia, mimi nalala. Mimi siamuki usiku ati kuzungushana na mtu wa nini? Na already niko juu yake. Katika ulimwengu wa kiroho nimekaa palipo juu. So wewe zunguka bila nguo. Ni pneumonia unajitafutia. Mimi siwezi amuka ati nikufuate na mafuta mahali ulizunguka na mimi nizunguke. No. Sisi hatu operate vile wachawi wana operate. Na siko kwa competition na wachawi. Na sina watu wanakompeanga wachawi sijui wamefanya na sisi tufanye ya nini? Wao ndio wanafanya watu ige. Sio sisi tunawaiga. Ati tuliona wachawi 10 pale kwa ile barabara, sasa tuende na sisi hapo walikuwa. We live above it. I say you live above witches. You live above sorceries. Na si ignorance niko nayo, ni authority ninajua niko nayo. I possess authority, I possess power. Ni kama askari pale. Askari ana uniform, anajielewa. Ana negotiation. Hata uwe na gari kubwa vipi atakusimamisha. Hebu tusome pamoja. No temptation has overtaken you except such that is common to man. You live above temptations. Wacha kushinda hapo unasema hutakuja kanisa Sunday maana uliachwa na jamaa, maana ulitukanwa. No, you live above temptations. For God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. So God has already given you victory over temptations. But with the temptation will also make a way of escape. God has already done it for you that you may be able to bear it. Hakuna kitu itakuja kwako that you are not able to bear. Hey, amen. Chochote kitatupwa your way, you have power to overcome it. Oh, Bishop, hauelewi napitia divorce. You have ability to overcome the pain of divorce. Yeah. So hii inakuja kukuambia kwamba things will come. Things will do what? Will come. But you need to know what God has already done for you concerning those things. Temptations ikikuja, wewe unasema I know there is a way of escape. I know I can bear this. I know I live above this. Kuna mambo tunapitia nyumbani, tunachukiwa, tunafanya ni, but I can live above the hatred. Temptations will come. Some of you, you have loans. Na inakusumbua wewe kila siku. Kila siku, oh Mungu, nitafanyaje? Nitafanya, anza kutangaza, all wealth is mine. This temptation, God, I can bear it. And there is a route of escape. God is doing something for me. A route of Elijah wakati wa kiangazi alikula nyama. Sisi, we are a different breed. We are a different people. Wengine wakiwa na wanakufa na njaa, our God shall supply. Hebu hubiria mtu mwambie, your God shall supply. Mungu wetu sio sanamu. Mungu wetu sio karagozi mahali. Mungu wetu ndiye alituumba na akaumba dunia. Kwa nini niwe concerned about Christmas? Kwanza watoto wanashinda, utaninunulia nguo? Yeah, my God shall supply. I say my God shall supply. Sina school fees January, but my God shall supply. Between now and then, something that is very fantastic, bombastic, God-given. Colossians 1:30. No, tusome pamoja. He has delivered us from the power of darkness and conveyed us into the kingdom of the Son of his love. He has delivered us. Inasema he will deliver us. Hebu tusome pamoja. He has. Hebu geukia mtu mwambie, you have been delivered. Enforce it, enforce it, enforce it. You have been delivered from the power of darkness.
You have already been delivered. Sometimes you may feel oppression. Usianze kusema, "Oh Mungu, kuja uniokoe na hii oppression, niondolee huu uzito." No, ondoa hiyo uzito. Ukiisikia unasema, "In the name of Jesus, every spiritual heaviness, lose my life in Jesus' name. Every form of attack right now in my body, I command it to cease right now in Jesus' name." He has already delivered us from the power of darkness. God has already done it. God has already done it. I refuse to live a defeated life as a Christian. I refuse to live a failed life as a believer. Maisha yangu haitakuwa mateso mpaka nizeeke na mateso. Nimalize hii. Sijui kama ushaona watu kanisani ambao ni kama Christianity haiwasaidii. No, tuongee ukweli. Do you know people who are born again and it is like the word of God is not working for them? Have you ever realized unaona mtu kanisani kama, sorry to give this example, kuna mtu alinitumia SMS, sijamuona for like 10 years. Like 10 years sijamuona, hatuja communicate. Na hiyo miaka 10 iliyopita alikuwa ananiambia mambo ya kufungiwa nyumba. Over 10 years ago alikuwa ananiambia, "Pastor, nisaidie, nyumba yangu imefungwa." Juzi akanitumia SMS, "I don't know if you remember me, pastor. I need some money to pay, my house is about to be locked." Yani about 15 years the story is the same. Kufungiwa nyumba, kutofungiwa, kufungiwa nyumba, kufungiwa, kufungiwa. Mpaka na unauliza, imani yetu inamsaidia vipi? How is our faith helping that person? The problem is not what God has not done for the person. That person has not come to a place of revelation ya kuelewa nguvu ya neno la Mungu na kuenforce mambo yale neno la Mungu limesema. Miaka 15 bado unalia nyumba. Imani hii ambayo tunaamini ya Kristo, kwani inakusaidia vipi? How then ndio unaona watu wengine wanasema, unaanza kujilinganisha, wale wanaabudu shetani, wanaendesha magari, wanaishi manyumba kubwa kubwa, lakini tunajua tu watachomeka. Siku moja tu, hata waishi kwa hizo nyumba watachomeka, hata hizo waendeshe hizo magari magari. Mimi hata kama sina gari, najua tu siku moja nitakuwa na Lazaro na Daudi na Ibrahimu mbinguni. Unajua hao, wachana na wao tu, wacha walinge na hao watoto wao wanawapeleka university. Hata kama wangu haendi university, tutaingia mbinguni siku moja. Nani alikuambia Mungu anataka uishi maisha ambayo ni maisha defeated hapa duniani? Unajikompea na watu wa dunia. Hao watu ndio watatuangalia sisi, they envy us for what God has done for our lives. Mimi nikiwa pastor sitakuwa begging pastor. Ninaishi in dominion mpaka tajiri ambaye anaabudu mapepo na kwenda kwa wachawi anakuja anapiga magoti hapa, namuwekelea mikono, maisha yake inabadilika. Am I communicating to somebody? Kuanzia leo kataa kuishi maisha ambayo ni defeated life and you are in the church. Kataa hiyo maisha. Hebu inua mkono, sema nimekataa hiyo maisha. Sema, from today I enforce what God has already done for me. Hey, amen. Start walking in confidence. Anza kutembea na imani. Anza kutembea na kuamini God has good plans for me. Na mambo yale amenipangia ni mazuri. Hakuna mahali Mungu alikupangia mabaya. I take my position of authority. I take my opportunities. I take my visas to go to nations. I receive what? Visas to go to US. I declare anything good is mine. Hii maisha defeated nimeachia wengine, sio yangu. Hebu geukia mtu mwambie, wewe unaweza endesha gari mzuri. Every preacher has a level of what? Watu wale huibiwa nyota ni wale hawamjui Yesu. Na sio nyota, wanapoteza baraka, wanateswa na mapepo. Are you getting? Haya basi tuiite nyota, sina shida. Sema wameibiwa nyota, lakini mtu aliye ndani ya Kristo, iende wapi nyota? Where? Yesu mwenyewe nyota ilimtafuta, na hiyo nyota ilikuwa malaika. Ilikuwa inaonyesha mamajusi mahali malaika yuko. So sometimes who you listen to and what you allow into your ear, you become as a believer. Oh, Mungu ulituacha kwa nini? Umesikiza hiyo. Mungu kwa nini umetuachilia? Umesikiza hiyo.
Mungu, kwa nini hautusaidii? Umesikiliza hiyo. Nataka utoke hiyo kiwango. Hakuna mahali amesema ametuachilia. Anasema nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. Is it not in the Bible? I will be with you until the end of times, of ages. Why do you believe he has left you? Can I give you a statement that may confuse you? God will never leave you. It is you who leave him. God will never leave you. Ni kama watoto wetu. Tuongee ukweli, unaweza wachana na watoto wako? Niko na kuku kwangu imetoa vifaranga 6. Na hiyo kuku inalinda hivyo vifaranga. Nikienda kupatia vifaranga kuku inaniumauma. Lakini kifaranga nikivifungua vinatoka vinaacha mama yake, vinatoka vinaenda mbali, lakini kuku unaona bado haiwezi kula, inaziita keke keke zikuje. Kama kuku inaweza fanya vifaranga hivyo, what about the love of God for us? God will never forsake me. He will never leave me. And I refuse to live a defeated life and a sad life. If this word of God says, I am the head, we anoint you today to declare you are the head. Nataka tuanze kupokea promises za Mungu. Tuache hii maisha ya kila wakati. Oh, hawa wachawi wako hapa nyuma, hawa wachawi wako pande hii. Yaani una spend the whole year ukideal na wachawi. Na mimi sina shida na wale wahubiri wako hiyo level. It's okay, let them continue preaching that way. Na kukuambia uvunje nyungu na nini. Sina shida, wewe endelea kuvunja. Lakini sikiliza, ukipata revelation ya kuelewa mahali Mungu amekuweka, kuna mambo utaachana nayo. Hata kuna watu utaacha kujibu. You are beyond it. You don't answer them. You don't argue with such levels. The way God has taken you, I walk in the reality of what God has done for me. Ni mambo gani Mungu amekufanyia? Anza kuyatangaza. God, you have given me victory over enemies. You have given me victory over temptations. You have given me victory over the enemy, the powers of darkness. Oh, you have already done it for me. I am going to enforce it. I am going to enforce it. I am going to enforce it. I have victory in the marketplace. Wherever I walk, I'm victorious. Oh, whatever I do, I'm victorious. I live above the struggles of men. I live above the pain of men. I live above the afflictions of men. Oh yes, I live above. Whatever that is good is mine. Whatever that is prosperous is mine. Whatever that is good in this city is mine. I live above. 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 In the mighty name of Jesus, my good God shall supply all the needs that I have. I refuse to talk like a failure. I refuse to talk like the people of the world. I refuse to talk like those who are defeated in life. I will talk differently. I speak the word of God concerning my life. Hey, I enforce the word of God concerning my life. The Bible says, you shall say to this mountain, be ye removed and be cast into the sea. And if you don't doubt in your heart, it shall obey you. I command every mountain, I command every situation, I command every circumstance, be ye removed and be cast into the sea. Malasoteli balaba. Oh, shakalabazeka. We live above witchcraft. We live above sorcery. We live above. We live above failure. We live above those things in the name of Jesus. I walk in the reality of what God has done for me. I walk in the reality of what God has done for me. I walk in the reality of what God has done for me. Yes. In Jesus' name we have prayed. In Jesus' name. Hallelujah. Can we give our offerings as you stand? Father, in the name of Jesus, I sanctify the offering that your people are giving, the offering that they have. Na tumeondoka katika area ya nothing. Tunatangaza we have something. We have something. We are the kind that have something. We are the kind that have abundance. We have a harvest. That is our portion in Jesus' name. Amen.